Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa yetu ya habari kuhusiana na swala zima la tuhuma za ushirikina, tunaelezwa kuwa polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu wawili kutoka mkoani Kigoma kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya ushirikina katika kanisa la Ufunuo lililopo mtaa wa Iseni, kata ya Butimba, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza. Akielezea tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Deusdedit Nsimeki, amesema watuhumiwa wa hao walifika katika kanisa hilo wakiwa na nia ya kuwachukua kiuchawi waumini watatu wanaosali kwenye kanisa hilo. Kamanda Nsimeki amesema jitihada za watuhumiwa hao hazikuzaa matunda, kwani walipoingia katika kanisa hilo walikuta waumini wakisali na hivyo kushindwa kuondoka, hatua ambayo iliwapatia nafasi wa Samaria wema kutoa taarifa polisi ili kunusuru maisha yao ambayo yalikuwa hatarini kutokana na wananchi kupandwa na hasira.
Wote hao wanaeleza kwamba wametumwa na mkubwa wao ambao wanaishi chini ya maji, na walianza kutumwa haya mambo ya imani za kishirikina na nini wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo kila wakiitwa kwa kazi za kufuata wengine, basi wanaitwa kutoka kwenye makazi yao kwa njia hizo hizo za kishirikina, wanaenda kwa mkubwa wao, wanaagizwa kazi.
Mchungaji wa kanisa hilo la Ufunuo Diana pamoja na waumini na watuhumiwa wa uchawi wameelezea tukio hilo.
Tukaanza kuwaombea sasa. Tulivyoanza kuwaombea ili kusudi wapate ufahamu zaidi, huyo mwanaume sasa alipopata ufahamu akachukua mkuki ili anichome mimi. Alipochukua mkuki ili anichome mimi, ile mimi sikuogopa. Na nikasikia sauti ya Mungu kiniambia kwamba usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Basi alipochukua mkuki anichome, na mimi nikawa na mimi sikuogopa. Maana ningeogopa ni maana ningempa utukufu shetani. Maana alipochukua mkuki anichome, na mimi nikainuka nikaanza kufanya maombi. Nilivyoanza kufanya ile maombi akadondoka chini.
Agizwa na mkuu mmoja anaitwa Maria, mwingine anaitwa Silvanos na mwingine anaitwa Vai. Wametuagiza wakuu wetu tuwapeleke wakaliwe nyama.
Sisi tumekuja hapo tukafika hapo kanisani kwamba ndo anaposaliaga. Sasa tulivyofika mwenzangu ndo akaenda akafika pale akachelewa. Baada ya hapo mimi nikaona kama vile imekamatwa, nikaenda nikamsaidia, ndo mchungaji akaja akatuombea, nikawa nimeishiwa na nguvu, kwa hiyo nikashindwa tena kupaa.